Naam, mpambano unazidi kuwa mkali zaidi kadri muda unavyozidi kwenda, mpambano unavyozidi kuwa mkali zaidi. Kama ambavyo unafahamu, siku zote Gwajima sio mtu wa kukaa kimya, mara zote amekuwa akirudisha mashambulizi. Yani hapa namzungumzia Askofu Gwajima ambaye ni mbunge wa Kawe. Toka siku ya jana, Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima aliweza kukichafua huko wanasema kilinuka. Na kwa nini kilinuka? Ni kuhusiana na yale matamshi ambayo siku zote amekuwa akiyazungumza Askofu Gwajima kuhusiana na chanjo ya COVID-19. Inavyoonyesha Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima, jambo hili lilimkera na kumfika kooni kabisa kuona kwamba hatoweza kuendelea kulivumilia. Ndipo alipoamua kutoa tamko ambalo kwa namna moja ama nyingine lilizidi kuacha watu midomo wazi kwamba nini kinaenda kutokea hasa. Lakini licha ya kutoa tamko, maneno mengi zaidi aliweza kuiongea Dr. Dorothy Gwajima. Kabla hapo, labda nikwambie kitu ambacho Dr. Dorothy Gwajima moja kwa moja aliweza kukitema. Alizungumzia kwamba huyu Gwajima amekuwa akizungumza maneno mengi sana kiasi cha kuweza kupelekea kuwachanganya wananchi na kuzua mtafaruku na kuweka na kufanya zoezi zima la utoaji wa chanjo kuwa gumu. Waziri wa Afya, Maendeleo Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima aliweza kuliagiza jeshi la polisi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kumkamata na kumhoji mbunge wa Kawe Askofu Gwajima ili athibitishe kauli anazozitoa dhidi ya sheria na viongozi kuhusu chanjo ya COVID-19. Dr. Gwajima aliweza kutoa agizo hilo siku ya Jumanne Agosti 17, 2021 akiwa katika kijiji cha Kiatunge, Butiama, na kusema Askofu Gwajima amekuwa akitoa taarifa za kupotosha kwa makusudi, jambo linalovuruga wizara yake na serikali katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Lakini licha ya hivyo, pamoja na kuweza kutoa tamko kubwa la namna hiyo, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Simeon Sirro aliweza kusema ameasikia maagizo ya waziri wa afya Dr. Dorothy Gwajima akielekeza polisi na TAKUKURU wamkamate Askofu Gwajima kwa tuhuma za kupotosha kuhusu chanjo ya corona. Polisi wanachosubiri ni maelekezo ya maandishi. Kama unavyofahamu taratibu za kiserikali, mambo mengi yanaenda kwa written document. Kwa maana hiyo, IGP Simeon Sirro alisema anachosubiri yeye ni maelekezo ya maandishi. Alizungumza IGP Sirro, tumeasikia hayo maelezo. Jambo la msingi, unajua maelekezo ya kiserikali mara nyingi yanakwenda kwa maandishi. Tunasubiri maandishi kuonyesha kuna kosa gani, manake sisi tunashughulika na makosa ya jinai. Kwa hiyo nasubiri maelekezo kutoka kwake, alafu tutaangalia kama ni mkosaji, kama ni makosa ya jinai tutachukua hatua, na kama tutaona ni vinginevyo tutashauri njia nyingine itumike badala ya kutumia jeshi la polisi. Hicho ndo kitu ambacho aliweza kukizungumza IGP Simeon Sirro kwamba maelekezo ya kutamka majukwani hayafanyiwi kazi na jeshi la polisi, bali mambo ya jeshi la polisi yanaenda kwa maelekezo ya maandishi. Hivyo kama kweli waziri wa afya Dr. Dorothy Gwajima amezamilia kweli kumkamata Gwajima, basi atoe maandishi ambayo yanaweza kufanyiwa kazi na jeshi la polisi. Unajua, siku ya jana hiyo ya tarehe 17 Dr. Dorothy Gwajima aliweza kufukua mpaka makaburi ya Gwajima. Kuna kipindi Gwajima aliweza kuzungumza kwamba yeye binafsi hawezi kugombea ubunge kwani cheo alichonacho cha uaskofu ni kikubwa kuliko ubunge, ni kikubwa kuliko uchungaji, kitu ambacho amesema imekuweje leo hii Gwajima ameweza kugombea ubunge. Lakini licha ya hivyo, alienda mbali zaidi waziri wa Dr. Dorothy Gwajima kwa kusema kwamba kile kipindi ambacho video za Askofu Gwajima ambazo ilimuonyesha akiwa anashiriki tendo la ndoa na mchepuko, ambapo aliweza kukataa kwa kusema kwamba mkono ule ulioonekana haukuwa wa kwake, ulikuwa ni mkono wa bouncer. Dr. Dorothy Gwajima anazidi kuonyesha ni kwa namna gani alichafukwa kweli kweli. Licha hivyo aliongea mambo mengi sana. Aliongea mambo mengi sana kwa kusema kwamba hapo awali Gwajima alikuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na baadaye akarudi CCM. Akasema hata hivyo kama anahitaji tena kurudi huko Chadema basi arudi Chadema, lakini sio kuendelea kuharibu utaratibu ambao upo. Na hata hivyo amesema kwamba kwa kuwa Askofu Gwajima amesema kwamba chanjo hizo wanaozipigia mchepuo walishapokea hela, kwa maana kwamba waziri wa afya alishapokea hela na mabeberu. Lakini licha hivyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pia alipokea hela. Basi Askofu Gwajima atalithibitishia jeshi la polisi ya kwamba ni lini walipewa hizo hela na ilikuweje mpaka akapewa hizo hela, na anasema kwamba watu watageuka mazombi. Atathibitisha ni kwa namna gani wanageuka mazombi. Dr. Dorothy Gwajima alionekana kukerwa sana na msimamo wa Bishop Gwajima, huku akionyesha wazi kuwa hafurahishwi na kile ambacho Bishop Gwajima anakizungumza mara kwa mara kuhusiana na chanjo ya COVID-19. Labda tu nikukumbusha kwamba chanjo hii inatolewa bure kabisa bila malipo ya aina yoyote ile, na inatolewa katika vituo ambavyo tayari Wizara ya Afya imeshatoa maelekezo. Kwa maana hiyo, wewe kama Mtanzania unaruhusiwa kupata chanjo sehemu yoyote ile ambayo tayari vituo hivi vimeelekezwa. Ni bure na haina malipo. Lakini licha ya hivyo, ikumbuke kwamba aliyezindua ama kuanzisha zoezi hili ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na alifanya hivyo kututhibitishia ya kwamba kila kitu kipo sawa. Je, wewe na mimi ni nani tushindwe kupata chanjo hiyo? Chanja leo ili uweze kujilinda mwenyewe, ili uweze kuwalinda na wengine. Dondosha maoni yako kwenye comment section. Hili vagi la Dorothy Gwajima pamoja na Josephat Gwajima litaisha vipi?